Wataalamu wa sheria za uchaguzi na data za kompyuta wamemshauri aliyekuwa mgombea wa chama cha Democratic Hillary Clinton kupinga matokeo ya uchaguzi wa Marekani wa Novemba 8. Wamesema kuna uwezekano wa kuwepo udanganyifu katika matokeo kwenye majimbo matatu. Kura zinaonyesha Clinton amemzidi Donald Trump, rais mteule wa Marekani, kwa zaidi ya kura milioni 2. Rais wa bunge la Umoja wa Ulaya Martin Schulz amesema ataachana na majukumu ya Umoja wa Ulaya na atarejea katika siasa za nchini mwake Ujerumani. Wachambuzi wanasema huenda akagombea ukansela hapo mwakani, hivyo kuwa mpinzani wa kansela Angela Merkel. Pia kuna uvumi huenda Schulz kutoka chama cha SPD akaonyesha nia ya kuchukua wadhifa wa waziri wa mambo ya nje. Serikali ya Colombia na waasi wa FARC leo wanasaini mkataba mpya wa amani ambao awali ulikataliwa katika kura ya maoni ya mwezi uliopita. Mkataba huo utakaoidhinishwa na bunge la Colombia una lengo la kumaliza vita vilivyodumu kwa zaidi ya miaka 50. Vikosi vya serikali ya Iraq vimeuzingira kabisa mji wa Mosul ambao unadhibitiwa na waasi wa kundi la dola la Kiislamu IS, ikiwemo barabara kuu ambayo inatumiwa na wapiganaji hao wa jihadi. Mamia ya raia wameyakimbia makazi yao mjini Mosul katika siku za hivi karibuni. Inaaminika bado kuna wapiganaji 5,000 hadi 6,000 wa IS ambao wamejificha kwenye mji huo. Uchaguzi wa wabunge unaendelea nchini Somalia. Kumekuwa na madai ya ukiukwaji mkubwa wa taratibu za uchaguzi. Wabunge hao wataungana na maseneta wa kuteuliwa katika zoezi la kumchagua rais mwishoni mwa mwezi huu wa Novemba.